Hi guys, I hope you're doing well. Namshukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Leo nina ujumbe kwa ajili ya wanandoa, mume na mke. Biblia imempa kila mtu jukumu lake. Ndipo jukumu la mwanaume na jukumu la mwanamke. Unaposoma katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 pale inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo, maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Ukishuka pale mstari wa 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Na maneno yanaendelea pale chini, ili alisafishe hivyo, na ukisoma ukiendelea utaona. So nataka kusema hivi, kila mtu ana kusudi lake, kila mtu ana jukumu lake katika ndoa. Jukumu la mke ni kutii, mtii mume wako, na jukumu la mume ni kupenda, mpende mke wako. Sasa hapa huwa tunachanganya sisi wanawake, unapomwambia mume wako kwamba ninakupenda, hujafanya kusudi lako, hujafanya jukumu lako. Jukumu lako ni kumtii. Mume ndiye anapaswa kukuambia nakupenda, wewe ni kutii. Mume anapaswa kumwambia mke wake nakupenda mke wangu. Alafu unachotakiwa kusema wewe kama mwanamke unasema asante mume wangu, nashukuru. Kwa sababu sisi hatukupewa kupenda, tulipewa kutii. Na wanaume hawakupewa kutii, walipewa kupenda. Ndio maana huwezi kumuona mume hata siku moja ananyenyekea chini ya mwanamke. Sisi ndio tunapaswa kunyenyekea chini ya wanaume. So unaposema nakupenda, nadhani ni kiherehere chetu tu, lakini kazi yetu ni kutii. Kazi ya mwanaume ni kupenda. So kila mtu asimame katika kusudi lake na katika wajibu wake, na mambo yote yataenda sawa. Thank you.